Kwa majina anaitwa Eli Moses kutoka katika kampuni ya Kuku Project. Leo pia nimekuletea nukuu nyingine au naweza kusema swala jingine ambalo linahusiana na mambo ambayo yanaweza kuathiri hamu ya kula kwa kuku. Kiasi yako mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuathiri ulaji wa chakula kwa kuku aina yoyote. Jambo la kwanza ni jambo la umri. Kuku kadri anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kuongeza ile hamu na kiwango cha kula. Hii inatokana na mahitaji ya mwili kuweza kuongezeka. Kwa mfano, kuku anayetaga vile vile atahitaji chakula kwa ajili ya yeye kama yeye kumjenga mwili, vile vile atahitaji kiasi kingine cha chakula kwa ajili ya uzalishaji wa mayai. Jambo la pili ni aina ya kuku. Aina ya kuku pia inaathiri kwa kiwango kikubwa ulaji wa kuku au hamu ya kula naweza kusema. Kwa mfano, kuku wa mayai ulaji wake uko chini kidogo kulinganisha na kuku wa nyama ambao ni broiler. Broiler ni kuku ambaye ametengenezwa mahususi ili aweze kukua haraka na kuweza kufikia ule uzito wa kuuzwa ndani ya muda mfupi ambao inaweza kuwa ni siku 28 mpaka siku 35. Kwa hiyo genetically yeye ametengenezwa kuwa na high feed conversion efficiency, ambapo sasa anakula chakula kingi vile vile na uwezo wa yeye kuweza kubadilisha kile chakula kuwa nyama ni mkubwa vile vile. Kwa hiyo ulaji wake lazima utakuwa juu. Jambo lingine ni swala zima la chakula, aina ya chakula, hali ya chakula ikoje. Kama chakula kitakuwa bora zaidi, basi kuku tegemea ataongeza kiwango chakula. Lakini kwenye ubora wa chakula vile vile lazima uzingatie daraja la chakula na aina ya kuku ambayo unampa. Hapo kwenye ubora ningependa kuzungumzia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza kwenye ubora wa chakula ningeweza kuzungumzia swala zima la ukubwa wa punje. Ukubwa wa punje ambao kwa mfano kuku wa kifaranga huwezi kumpa kuku kifaranga, huwezi kumpa chakula cha grower kwa sababu kile chakula cha grower kinakuwa kina punje kubwa. Kwa hiyo hata ulaji wake lazima utakuwa chini. Jambo jingine ningeweza kuzungumzia ni swala zima kwenye ishu ya ubora wa chakula. Ningeweza kusema jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kutengenezwa. Kama chakula kimetengenezwa kina nishati kubwa, chakula chenye nishati kubwa au energy level huwa huathiri au hupunguza kiwango cha kuku kula. Kwa hiyo chakula chenye energy level kubwa, basi kuku atakula kwa kiwango kidogo. Hapo kwenye issue ya chakula. Nafikiri hayo ni mambo makubwa mawili kwenye issue ya ubora wa chakula, ukiachana na mambo ya utunzaji wa chakula na mambo mengine mengine ambayo yanaweza kuathiri ladha ya chakula. Nafikiri hiyo ilikuwa ni issue zima ya ubora wa chakula. Lakini swala lingine ni swala zima la magonjwa. Magonjwa, kuna baadhi ya magonjwa ambayo humfanya kuku akose hamu ya kula, huweza kumdhoofisha kuku pale ambapo anakuwa hayuko sawa kifizikia na kisaikolojia, basi tegemea kwamba kuku huyu hawezi kula chakula kwa kiwango ambacho kinastahili. Vile vile jambo lingine ni uwepo wa mwanga. Mwanga una mchango mkubwa sana kwenye ulaji wa kuku, ambapo kama kuku atakuwa gizani, basi tegemea kuku hatakula chakula kwa kiwango kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima ataweza kupunguza kiwango cha kula. Sasa basi, zipi hasara za kuku kupunguza ulaji au zipi hasara za kuku kupandisha ulaji? Kuku endapo atapunguza ulaji, tegemea kwanza kabisa atakuwa under performance, yani ile matokeo yake ambayo alikuwa anatarajia lazima atakuwa chini, kwa sababu kwanza kabisa tegemea kuna kitu kinaitwa udumavu kinaweza kutokea kulingana na umri. Kama kuku ni kifaranga lazima atadumaa, lakini kama kuku ni mkubwa ataweza kulose ile condition, au unaweza kusema ile body condition score lazima itashuka chini. Na issue nyingine, kama kuku ataongeza ulaji kupitiliza, basi tegemea kuku atakuwa overweight, na kama ni kuku ulimfuga kwa ajili ya mayai, tegemea basi lazima atachelewa kuanza utagaji. Basi.